Kipenzi ulionaye, bae, habibti, haluli, habibi, namaanisha muna date au mumeoana, na anacheza mchezo wa kukuacha, pengine hujatambua. Sasa nataka nikutonye, nataka nikuingize kwenye game, nataka umuache kabla yeye hajakuacha. Katika mahusiano kuna watu wanakuwa wanakuchezea michezo michafu ambayo anakuwa anakuonyesha kabisa anahitaji kukuacha, lakini bado anaendelea kukumaintain. Na michezo hiyo bila kutumia akili ya kiutu uzima, ukatumia hisia, huwezi ukanotice hata siku moja. Sasa mimi nataka nikuvumburue. Game ya kwanza, anakuwa ana tabia ya kupatwa kwa jua, au katika Kiswahili kingine unaweza kusema anakuwa na tabia za baridi na pia za moto. Hizi ni tabia ambazo zinakuwa kama mvua za Dar es Salaam. Asubuhi jua linakutandika vibaya mno mpaka unajiuliza kwa nini hukubeba handkerchief na maji, lakini inaposogea mishale ya saa 9 9 hivi saa 8 unashangaa wingu hilo, mara mvua hiyo. Lakini hizi tabia pia ni kama kupewa ice cream, ushaanza kula, ushaanza kuonja utamu, alafu mwisho wa siku mtu anakupokonya. Kwa mfano, leo atakutumia meseji, leo atakupenda vibaya mno, atakutumia bye, uko wapi, bye, umekula, bye, unamfikiria nani sasa hivi. Lakini kesho sasa anafanya bu, hatumi cha meseji, ukituma hi hajibu wala nini. Au mnaweza mkawa mnacheka vizuri kabisa, mnafurahi, mnapiga story vibaya mno, lakini kesho akanuna mnuno sio wa nchi. Yani anabadilika ghafla, anakuwa ni mtu mpaka unajiuliza, hivi kwani nimefanya nini? Hivi nimemkosea nini? Kumbe no, ana tabia za kuwa baridi na kuwa moto. Leo anakupenda, kesho kimya. Sasa unahisi sababu ya kuwa baridi na kuwa moto ni nini? Ana mtu anayemchanganya zaidi yako, yaani ana mtu anayempenda na wewe hakupendi kivile. Anachokifanya anakumaintain ili asiweze kupoteza service zako. Game ya pili, amekusevu majina ya ajabu ajabu, ila hujawahi kunotice. Embu siku moja msurprise, jaribu kucheki simu yake utapokuwa karibu, au ukiona umeshindwa muulize, baby umenisevuje? Hapa ataanza kujikanyaga. Sure, I'm telling you. Kama utapata wasa ukabipu ile simu yake, aise, utachokutana nacho kwenye screen. Utakutana na fundi viatu calls, utakutana na kivuruge calls, utakutana na mwana Asha, utakutana na Asha mtoto wa mzee Juma calls. Tena mara nyingine ukakutana na dada wa chakula calls. Na kumbuka, ukikuta umeseviwa majina kama kivuruge, wewe everything kwake ni kivuruge. Ukimuuliza anasema baby, unajua wewe ni unique kwangu. Lakini je, kuwa unique ndo niwe kama kashata ilogongwa na nyundo? Basi atajaribu kusevu majina ya kiutani, utani ambao unaendana na mahaba, like my kuchi kuchi hotae, like my kivuruge, angalau waongeze kamai kale, my carpet, oh, my life, things of that kind. Lakini ndugu yangu umeseviwa mkavu mkavu. Nini point ya msingi? Kama amekusevu majina makavu makavu, weka alama nyekundu. Game ya tatu, Bae anacheza mchezo wa ficho. Kiswahili kigumu eh? Mchezo wa kujificha. Nitakuelewesha. Bae wako unapokuwa unamhitaji, mpenzi wako, kipenzi, habibi, haluli, habibti, unapokuwa unamhitaji, una shida zako binafsi, aise, huwa hapatikani. Hapatikani kabisa, ila yeye au anakuhitaji. Hapo atakuwa present 100%, atakuwa na mahaba 100%. Kwa mfano, bae, protein na wanga zimenizidia, nataka tufanye namna fulani hivi tuzipunguze. Lakini atakwambia nimechoka, atakwambia kichwa kinauma, atakwambia nina kazi fulani naenda kuifanya, atakwambia, atakupa vidharura dharura fulani hivi ambavyo vitakufanya wewe ukatishe mpango wako wa kupunguza protein na wanga. Nahisi unanielewa kama wewe ni mwanasayansi. Bae, mnataka mtoke out, anakwambia leo naumwa, leo sijisikii vizuri, leo kwa kweli mipango imekuwa mingi, mambo yanakuwa ni mengi. Lakini yeye atapokuja kuwa na shida zake mwenyewe, aise, atakuja na smile, atakuja anacheka, atakuwa present full time. Lakini wewe unapokuwa na shida naye, aise, hayuko kabisa kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa sababu ana watu wanamkeep busy, anashindwa kuwa busy na wewe. Game ya nne, anapenda kusifia wengine mbele yako. Kwa mfano, muko kwenye date, muko kwenye matembezi, muko bed, mara ghafla nafsi yako inapigwa kombora kwa kusema, yule fulani da ana hela, yule fulani da ni handsome, yule fulani ana kifua kizuri kimejazia. Mara kama ni mwanaume utamsikia, da I say yule mwanamke ana sauti nzuri, huwa mara nyingi akiongeaga ananikosha sana. Da, mwanamke fulani anaongea point, anazipangilia, yani mara nyingi napendaga anavyozungumza, ananikosha mno. Unaanza kujiuliza sasa, mimi niko hapa kama nani? Niko hapa kama kusindikiza? Niko hapa kama cartoon? Au niko hapa kama kipenzi chako? I say ni watu ambao wanafanya unajisikia ovyo, wanafanya unajisikia hufai hata siku moja. Game ya tano, anapeperusha kibendera chekundu. Kama ni bai wa kike, kama ni baby, kama ni habibti, atakuwa ni mtu ambaye hakuheshimu, atakuwa ni mtu anayeweza kukujibu ovyo hadharani, atakuwa ni mtu ambaye hajali hisia zako, anafanya maamuzi mwenyewe, atakuwa ni mtu ambaye anakuwa busy kwenye simu, atakuwa ni mtu ambaye huwezi ukakaa ukajua password ya simu yake. Lakini kama ni mwanaume, atakuwa ni mtu ambaye haheshimu hisia zako, anakutaka mara kwa mara, yani hajali sababu yoyote ile, yeye anakutaka wewe. Game ya sita ambayo wanakuwa wanaicheza mara nyingi, wanakuwa wanachungulia wallet yako, anaangalia una uwezo gani wa kutoa hela. Atafanyaje? Utamsikia mtapokuwa mnazungumza, mko bed, mko sehemu fulani kwenye date, labda mmetembea, utamsikia anazungumza, da, ningekuwa na support ningefanya kitu fulani, ningekuwa na uwezo ningenunua kitu fulani. Anapenda kutajataja vitu ambavyo vinahusiana na pesa, asikie utasemaje, asikie je, utatoa? Je, una uwezo wa ile hela? Ataponotisi kwamba una uwezo wa kutoa na una uwezo wa ile hela, utapomnyima sasa, hapo ndipo jambo litapoanzia. Lakini utaponotisi kama mtu mzima uliyeota nywele kila kona, ukagundua kwamba huu ni mchezo, aisee, kuna namna fulani ambayo unabidi ujitoe katika mtego huo, ikibidi anza kujichomoa taratibu. Huyo hayuko kwa ajili yako, yuko kwa ajili ya maslahi yako. Game ya mwisho ambayo mara nyingi unakuwa unaicheza ni game ya kutokupost anywhere. Ana WhatsApp, ana Facebook, ana Instagram, ana Twitter, ana TikTok, lakini hajawahi kukupost despite mmewahi kuwa pamoja kwenye matukio, despite mmewahi kuwa pamoja kwenye matembezi, mmepiga picha kibao, lakini hajawahi kukupost, hajawahi kukuweka wallpaper. Aisee, utapoona mwenza wako ni wa hivi, hiyo ni game anacheza, muda wowote anafyatuka kama rocket. Ni mimi Mr. Abdunnoor, tukutane katika video ijayo.